Hispania imepunguza matumizi ya viyoyozi. Ujerumani imezuia taa za mitaani. Ufaransa imetoa matangazo kwenye masupermarket na sehemu nyingine za barabara, matangazo yote yanayotumia umeme. Italia imepunguza uzalishaji wa joto hadi kufikia nyuzi joto 17 kwenye maeneo mbalimbali. Mimi ni Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adamu. Ulaya inakabiliwa na changamoto kubwa ya namna gani ambavyo wanaweza wakapita katika kipindi kijacho cha majira ya baridi, kipindi ambacho baridi itakuwa kali zaidi na nishati ya gesi itahitajika mara mbili au mara tatu zaidi ya ambavyo inahitajika sasa. Watu wamekuwa wakisongamana kwenye mitaa mbalimbali barani Ulaya kutokana na gharama za maisha kupanda. Mgogoro ambao unaitafuna Ulaya nzima kwa sasa ni ule wa umeme na gesi. Gesi hakuna na hawajui wataipata wapi. Gesi ni kiungo muhimu sana barani Ulaya, hususan katika kipindi cha majira ya baridi, kwani husaidia kuzalisha umeme pamoja na joto la kuweza kukabiliana na kipindi hiki cha majira ya baridi ambapo kuna muda hadi barafu huwa zinaanguka. Urusi ambayo hapo awali ilikuwa msambazaji mkuu wa gesi barani Ulaya sasa imepunguza usambazaji kabisa na haitoi, imefunga kabisa gesi yake kwa kile ambacho kinaelezwa kuwa inalipa kisasi juu ya vikwazo ambavyo vimewekwa na nchi za Umoja wa Mataifa pamoja na nchi za Umoja wa Kujihami za NATO baada ya yeye kuivamia ama kuanzisha operesheni ya kivita kule nchini Ukraine. Urusi ndiyo ilikuwa ikitoa zaidi ya 50% ya gesi yote barani Ulaya na sasa wamefunga gesi yao, jambo linaloiweka Ulaya nzima kwenye kitendawili juu ya vipi wanaweza kuvuka katika kipindi kijacho cha majira ya baridi. Bila ya gesi, viwanda, mashamba, maduka na maeneo mengi hayatofanya kazi kwa sababu ili kuzalisha joto na umeme huwa wanahitaji sana gesi. Kwa sasa Ulaya inategemea gesi kutoka Algeria, Norway pamoja na Uturuki. Gesi pekee ambayo inaingia moja kwa moja kupitia bomba ni ile ambayo inatoka Uturuki kupitia bomba la Turkish Stream. Lakini gesi ambayo inatoka Algeria na Norway huwa zinaingizwa kupitia meli maalum. Kwa zaidi ya 80% ya mahitaji yake yote ya gesi, Ulaya imekuwa ikiagiza gesi hiyo kutoka nje ya bara lake, na 50% kati ya hiyo ilikuwa ikitoka Urusi. Shirika la Nishati la Kimataifa mapema Oktoba mwaka huu lilionya kwamba usalama wa Ulaya, usambazaji wa gesi unakabiliwa na changamoto kubwa kuwahi kutokea tangu kutokea vita ya kwanza na ya pili ya dunia. Hata hivyo, Urusi haijakataa kuachia gesi yake kwa ajili ya kuziuzia nchi za Ulaya ili ziweze kupambana na kipindi hicho cha baridi, lakini inataka nchi hizo zinunue gesi hiyo kupitia pesa ya rubles, jambo ambalo Wamarekani na nchi zote za Umoja wa Kujihami wa NATO hawalitaki kwa sababu itaenda kuiongezea thamani pesa ya Urusi na kuzidi kuwanufaisha ama kuwafaidisha. Vile vile itakuwa haina maana, kwani vikwazo vyao havitakuwa vinafanya kazi. Karibuni nusu ya gesi inayotumiwa Ulaya inatumika kuzalisha joto kwenye maeneo mbalimbali, ikiwa pamoja na kwenye makazi ya watu, mashambani na maeneo mengine ya mikusanyiko ya watu, hususan katika kipindi kijacho cha majira ya baridi. Mbali ya kuzalisha joto, pia gesi hiyo hutumika kuzalisha nishati ya umeme, na takwimu zinaonyesha kuwa 15% ya gesi yote iliyoingia Ulaya mwaka 2020 ilitumika kuzalisha umeme. Hivyo kwa sasa wanakabiliwa na changamoto juu ya jinsi gani wanaweza kupita katika kipindi cha baridi, kwani huhitaji zaidi umeme na gesi. Gesi hutumika kuzalisha joto ambalo pia husaidia mifumo mbalimbali ikiwemo hata barabarani. Katika kipindi cha majira ya baridi ambapo barafu huwa linashuka, baadhi ya nchi huhitajika magari ambayo hutoa barafu, lakini baada ya magari kutoa barafu barabarani, hita ambazo huwa karibu na barabara huwa zinafunguliwa ili kufanya zile barafu ambazo zitaanguka baada ya hapo ziyeyuke. Sasa bila ya gesi jambo hilo haliwezi likafanyika. Hivyo kuna uwezekano mkubwa hata barabara nazo zisipitike katika kipindi hicho. Mbali ya barabara, lakini pia gesi ikikosekana Yataweka maisha ya watu wengi hatarini. Wataalamu wa afya wanasema baridi linapomwingia mwanadamu ama mwanadamu mwili unapoingia baridi zaidi, mishipa ya damu husinyaa. Kitendo cha mishipa ya damu kusinyaa huwa kunazuia mtiririko wa damu kwenda kama inavyotakiwa. Mtiririko wa damu ukiwa hauendi kama inavyotakiwa, baadhi ya viungo hushindwa kufanya kazi ikiwemo ubongo. Hivyo binadamu huyo anakuwa kwenye hatari ya kuzimia na kudondoka. Na ikiwa hatopatiwa matibabu kwa haraka, kuna uwezekano mkubwa akapoteza maisha. Hiko ndicho ambacho wananchi wengi wa Ulaya wamekuwa wakikiona mbele yao. Hivyo baadhi yao kama kule nchini Ufaransa wamekuwa wakizitaka serikali zao kuachia madaraka. Uingereza imekuwa ikilipa wananchi wake kwa kukaa kiza, wakiamini kwa sasa wanahitajika kutunza nishati ambayo wataitumia katika kipindi cha majira ya baridi. Hofu kubwa kwa sasa ipo kwa wakimbizi ama wahamiaji ambao wanatoka nchi za Afrika pamoja na nchi za Kiarabu wanaoingia katika nchi za Ulaya Mashariki ikiwemo Serbia, Croatia na nchi nyingine. Wengi wao wamekuwa hawana makazi maalum, hivyo katika kipindi hiko cha majira ya baridi watapata tabu na wengi wao huenda wakapoteza maisha. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu 100,000 huwa wanapoteza maisha kila mwaka kutokana na baridi, lakini kwa mwaka huu huenda idadi hiyo ikawa kubwa zaidi. Hiko ndicho ambacho wananchi wengi wana wasiwasi nacho kule barani Ulaya, na serikali za nchi hizo zimekuwa zikipambana kuhakikisha zinatafuta njia mbadala za kuhakikisha zinapata nishati ya joto pamoja na gesi na umeme za kutosha ili kuweza kupita katika kipindi hicho. Baadhi ya juhudi ambazo zimefanywa ni kuagiza gesi kupitia meli maalum. Gesi hizo zinatoka nchi za Falme za Kiarabu pamoja na nchi nyingine Uarabuni. Gesi hizo zitaingia Ulaya na kuuzwa kwenye serikali za nchi husika. Lakini changamoto kubwa ni kwamba katika kipindi hiki pia nchi kutoka barani Asia nazo zinakumbana changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, hivyo zinahitaji gesi hiyo hiyo ili kuweza kuzalisha umeme. Hivyo gesi hiyo imepanda bei maradufu zaidi. Kupanda bei kwa gesi hiyo kunaashiria kwamba wananchi wengi wa Ulaya hawatoweza kuinunua katika kipindi hiko cha majira ya baridi, na ukizingatia kwa sasa kazi zimekuwa ni ndogo kwa sababu viwanda vingi vimefungwa ili kutunza nishati ya gesi ambayo ipo. Nchi nyingi zimeamua kutunza kile ambacho wanacho kwa sababu hawajui nini. Ingawa wametunza gesi hiyo, lakini bado haitoshi. Urusi imeendelea kushikilia msimamo wake kuwa ili kuiachia gesi hiyo inahitaji nchi hizo zinunue kwa pesa yake, yani rubles. Hiko ndicho ambacho kinatokea Ulaya kwa sasa, na haijulikani ikiwa wataweza kuvuka salama katika kipindi kijacho cha majira ya baridi. Wananchi wengi wamekuwa wakiandamana mitaani kutaka serikali za nchi zao ziachie madaraka. Baadhi ya wataalamu wa afya wanaonya kuwa huenda kukawa na vifo vingi. Mbaya zaidi ni kwamba wananchi nao uchumi unazidi kushuka siku hadi siku, kwa sababu shughuli nyingi haziendi, mashamba mengi hayatoi mazao kama inavyotakiwa. Asilimia 90 ama 80 ya shughuli zote ambazo hufanywa Ulaya huwa inategemea zaidi gesi. Hata kwenye nyumba za watu pia milango ili kufunguka katika kipindi cha baridi huwa inahitaji gesi. Hivyo gesi ni muhimu zaidi kwenye maisha ya kawaida. Haijulikani ni vipi wataweza kupita katika nyakati hizo. Mafuta kwao sio jambo kubwa sana kwa sababu nchi nyingi za Ulaya zimekuwa zikitumia umeme. Lakini hata umeme huo ambao wanautumia huwa muda mwingine wanahitaji gesi kuuzalisha. Hicho ndicho ambacho kinaendelea.
Na nchi ambazo zipo katika umoja wa kujihami wa NATO hazionekani kukubali masharti ya Urusi. Naye Urusi haonekani kuwa tayari kuonea huruma ama kuachia gesi ambayo ameifungia kwa sasa. Nini kitatokea ifikapo katika kipindi cha majira ya baridi? Je, nchi za Ulaya zitakubali kununua gesi hiyo kwa pesa ya rubles? Mimi ni Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adamu.